Mnaona mkono wangu wa kuume ni balozi wa nchi ya Tanzania Mkongo, yeye anabakia Kinshasa. Huyu mnamuona mkono wangu wa shoto hapa, naye ni balozi wa Tanzania mu Burundi, manake ambassadeur mulugha ya kwetu, ya kukutanisha wafanyabiashara ya hapa kwetu Sud Kivu na wa jimbo la Kagera ya kule Tanzania. Sasa wasimamizi wa jimbo ya kule Kagera kule Tanzania, siafika hapo lakini najua tu jina, wapo hapa wafanya biashara, maana yake mkubwa wa feke ya kule. Mimi mnanifahamia, mimi niko na wazungumzia sawa vile president mdogo wa feke Sud Kivu. Wenyewe nilikuwa nao mrenyo juzi juzi wanafahamia. Sasa tunafika hapa juu mazungumzo yetu inahusu biashara. Tukue tunabadilishana biashara na wale wa Tanzania na sie hapa Bukavu. Sasa wakuu wao wanafika hapa ili wapate kuangalia namna gani sisi tunatumika hapa. Na sisi kisha hii kikao tutakuwa nao, tutaenda kule kwao. Na sisi tutatizama namna gani tunaweza kuwa tunaelewana namna ya kubadilishana biashara.
Bukavu, jambo. Mambo poa. Mimi naitwa Saidi Mshana, ambassadeur da Tanzania hapo Kinshasa, DRC. Kwanza tunashukuru kwa mapokezi mazuri makubwa sana ambayo tumeyapata tangu juzi tulivyofika hapa katika mji wenu mzuri. Sasa kabla sijaendelea kusema mazumuni ya kuja ni nini, tuko na delegation yetu kutoka Tanzania. Naomba nimkaribishe ambassadeur la Tanzania Burundi aje asalimie, aseme neno moja mbili. Karibu mheshimiwa.
Bukavu hamjambo? Mambo.
Jirani yetu huyu.
Asante. Mimi naitwa Ajili Maleko, ni ambasaderi wa Tanzania jirani hapa Burundi. Nimekuja kuungana na ambasade mwenzangu kutoka Kinshasa. Yeye yuko mbali, mimi niko karibu. Nikasema basi tuje tuungane, tuje tuwasalimie ndugu zetu wa Bukavu. Amesema ataeleza baadaye madhumuni ya kuja kwetu. Mimi nimeona tu nijitambulishe na mimi nijue kwamba niko hapa.
Kubali aje siku moja atutembelee Tanzania, na sisi tuna mkubwa yetu, sisi kule tunasema regional commissioner, aje hapa waweze kukutana na governor wa tunasema Sud Kivu. Sasa tunataka tuendeleze mahusiano ya kibiashara na mambo mazuri wameyaongea viongozi wetu, na wataweza kurahisisha mambo kusudi unapokuja Tanzania jione kama bado hii ni Kongo, usipate shida, si ndio? Na naona mnaongea Kiswahili kizuri, nimependa sana. Alafu kitu kingine mbele ya balozi niseme nyinyi ni watu wazuri sana. Mimi tumepoteza simu lakini vijana wametuletea. Nilisahau kwenye mnahitaji Baba Show. Vijana wametuletea, wazee mmesahau simu zenu. Nawashukuru sana, kumbe nyinyi ni watu wazuri sana. Tumekuja hapa mje baadaye mtatembelea tulichokileta muone, muweze kuona na mnunue, na tutawapa na zawadi. Asanteni sana.
Bukavu oye! Kwa majina naitwa Ladislaus Gerald Rutananukwa, mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo mkoa wa Kagera. Tumekuja hapa kutafuta uhusiano na undugu. Kama mnavyofahamu, hizi nchi zetu wote ni ndugu, ila tulitenganishwa na wakoloni. Lakini sasa ukoloni umeondoka, tumebaki sisi wenyewe. Ni wakati mzuri wa sisi wenyewe kushirikiana, kufanya biashara, kukuza uchumi wetu. Viongozi wetu Mheshimiwa Tshisekedi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wameshakaa, wameongea, wamekubaliana jinsi ya nchi zetu mbili zinavyoweza kushirikiana kukuza uchumi.
Mbalimbali. Mimi naitwa Emmanuel Mkumbi, ni afisa wa Port Authority ya Tanzania, niko Bujumbura. Yes, okay. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kukutana na wafanyabiashara Na ninapenda sana niwakaribishe kutumia bandari zetu za Tanzania, Kigoma, Dar es Salaam. Tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Kama kuna waagizaji wowote wa bidhaa, karibuni sana Bujumbura, mimi nitawasaidia. Asanteni sana.
East Africa oye! Bonjour. Nashukuru sana kupewa na mimi fursa. Mimi ni ofisa wa benki inaitwa CRDB. Ni benki inatoka Tanzania, benki kuu sana Tanzania, inayo ni benki kubwa ambayo inawezesha wafanyabiashara kufanya business zao, inawasaidia kwa upande wa mikopo, credit, upande wa pema, ili biashara iende kwa speed. Benki ilishafika hapa Burundi, ina miaka 10 Burundi. Wanafungua mwezi ujayo Lubumbashi, siege itakuwa Lubumbashi, na watapita wanakuja hapa wafungue agence, lakini pia na nyinyi mpewe account. Hii biashara ya Congo, Burundi, Tanzania, benki itasaidia sana kwa upande wa malipo. Ukiwa unamlipa supplier, fournisseur akiwa Tanzania au Mtanzania anamlipa mtu au Kongo, haitakuwa tena kupeleka zile hela mfukoni na riske kubwa, itakuwa ni hizi payment en ligne, online payment. Utakuwa huko hapa utamtumia fournisseur Tanzania hela kwa njia ya simu, internet banking. Hii problem ya kwenda na fedha mfukoni haitakuwepo tena.
Mwanamama Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ndio maana tumeona kwa upendeleo tuje kwa mama hapa tuone shughuli anazozifanya. Sasa naomba tumsikilize kwa dakika mbili. Najua sisi wakina mama wa Tanzania tunapenda sana vitenge, lakini vitenge tunavyochukua wakati mwingine unaweza ukaambiwa hiki ndo kizuri, kumbe hiki wakakubambikizia. Sasa hapa ndo tumefika kwa mtaalamu mwenyewe. Naomba walioko mbele yako ni delegation kutoka Tanzania, ile province ama mkoa wa Kagera, wamekuja kuangalia namna gani nzuri tunavyoweza kushirikiana kufanya biashara. Karibu sana.
Nashukuru kuwapokea nyinyi wote. Ni furaha sana kwa nyumba hii inaitwa Maison Bleue, The Blue House. Okay. Hapa sisi tumeuzisha vitenge vya qualité ya kwanza ni hiyo imefanyiwa Holland. Mimi nafanya representation ya Holland hapa. Tuna nyumba kubwa Kinshasa kwa sasa na ni kule wanatuma hapa.
Vitenge ni vizuri sana na quality ni nzuri, lakini kidogo vina gharama ambayo iko juu, kwa sababu kama hiki tumeambiwa ni dola 250, na hiyo ni bei ya rejareja au ni bei ya jumla?
Ndio. Okay. Okay. Hiyo ni bei kanuni, ila kama mtu atachukua tunashuka kidogo.
Okay. Kwa kawaida vitenge hivi vinatengenezwa wapi?
Vinatengenezwa Holland.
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 Yeah.
Holland. Asante. Hapa bado tuko kwenye matembezi, tumeweza kwenda kwenye soko la vitenge ambavyo ni grade ya kwanza, lakini pia tumetoka kule tumekuja kwenye soko ambalo lina vitenge ambavyo ni tunavyoletewa Tanzania kwa wingi. Vitenge ambavyo tumeona mwanzo ni vitenge ambavyo kitenge kimoja ni zaidi ya dola 250, lakini hapa ndani kuna vitenge mpaka vya dola 7, dola 5 na kuendelea. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo kuna utofauti wa vitenge ambavyo vinakuja Tanzania, lakini pia na soko la vitenge lazima pia tulijue. Bado tuko na mabalozi wetu wanaendelea kututembeza, kututambulisha kwa wafanyabiashara, na kuna vingi ambavyo tunajifunza, lakini pia tunabadilishana mawazo na wafanyabiashara wengine ambao wako hapa DRC Congo, Bukavu. Mimi ni Flora, endelea kufuatilia. Kama huja subscribe basi nenda ka subscribe au gusa ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tunakuletea. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Viongozi walioko mbele yetu, na kama niseme itifaki imezingatiwa. Mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, lakini ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe kamati ya utekelezaji, lakini pia ni mjumbe kamati ya mkutano mkuu mkoa wa Mwanza. Nimefurahi kukutana na nyie na pia.
Pia sisi wote tunawashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya. Nadhani kwa East Africa nyinyi mlifanya kitu kizuri sana. Watu wanauliza kwa nini hatukutangaza wakaja wengi zaidi, lakini hawajui kama tumepitia chini ya uongozi wa TCA. Kwa hiyo nina imani sasa kwa hiki ambacho tumekuja na wale waliobaki wakienda wakiona hiki, siku nyingine ikisikika kwamba kuna fursa ya kwenda kuonana na wafanyabiashara nchi za wenzetu, watakuwa na mwamko mkubwa zaidi, kwa sababu tumekuja wengi. Hata hizo nchi nyingine tunakwenda wengi kwa kukutana na fursa, japokuwa mheshimiwa, kule tunakwenda kwingine wanatukatia tiketi, wanatulipia hoteli, na wanaofanya hivyo sio viongozi. Wanaofanya hivyo ni ule umoja wa wafanyabiashara, wanachanga alafu wanatualika.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.